Now, because we are looking at the reason why people, they hate God.
Na nina jambo fulani hapa. Sababu tunaona sababu gani watu wanafanya hivi?
Why people, they don't praise God, they have no time to worship Him.
Sababu gani watu hawana muda wa kumwabudu Mungu?
As our first point.
Kama vile namba yetu ya kwanza.
Now, no, when you have been in such a boundary,
Na wakati umekuwa katika njia kama
when you have been in such a trajectory in your life, when you have been in such a matter in your life, brother, can you read for us Galatians 5:17?
wakati umekuwa katika trajectory hii, na wakati umekuwa katika njia kama hii, unaweza kusomea katika kitabu cha Wagalatia 5:17.
Galatians 5:17. And when to have some good statement about what I'm talking about.
5:17.
5:17, Galatians 5:17.
17 says, for the flesh desires what is contrary to the Spirit,
Yes. For the flesh desire is contrary to the spirit.
and the Spirit what is contrary to the flesh.
And the spirit works contrary to the flesh.
They are in conflict with themselves,
They are in conflict together.
so that you are not to do whatever you want.
So that you cannot worship and praise.
But if you are led by the Spirit,
But if you now are led by the Spirit,
you are not under the law. The heart of the flesh are obvious:
the work of the flesh now they are here.
sexual immorality,
Sexual immorality. So stop there, my brother. Wait a little bit. We go one by one.
Tunachukua moja kwa moja.
The reasons why people, they don't praise God.
Sababu gani ambayo inaacha watu wamwabudu Mungu?
They are conscious of themselves.
Wako na conscience yao wenyewe.
They know what God requires in churches.
Wanajua yale ambayo Mungu anahitaji katika kanisa.
They bring reasons to hate God because they know, they are aware of what God does not like.
Wanaleta sababu ya kumchukia Mungu. Sababu wanajua yale ambayo Mungu hapendi.
When you are in debauchery, when you are in adultery, how will you love God?
Wakati huo katika uasherati, wakati katika uasherati utampenda Mungu namna gani?
You cannot even come to church because you know what they tell you in church.
Hauwezi hata kuja kanisani. Kwa sababu yale ambayo nakwambia kanisani ni kuacha uasherati,
It is to leave debauchery. It is to leave to cheat your husband.
ni kuacha kuiba.
Hello?
Amen.
Do anything you want for a man, but don't teach him.
Fanya chochote ambacho unaweza kufanya, lakini usiibe.
Even me, I'm a pastor. If my wife cheats me, and I'm a pastor, she's there.
Hata mimi kama mchungaji, kama mke wangu anaenda pembeni,
Can you say shalom to the congregation?
anaweza sema shalom kwa watu.
Hallelujah. Do what you want, but don't cheat your husband.
Unaweza fanya yote unataka, lakini usifanye uasherati.
She loved you as you are.
Amekupenda namna ulivyo.
He took a pact, an alliance with you.
Amechukua agano na wewe.
It is not a contract, but an alliance.
Ni agano umechukua na yeye.
You can break a contract at any time.
Kontra unaweza kuivunja wakati wote,
But an alliance, you are making it before God and before man.
lakini agano umeifanya mbele ya Mungu, sio mbele ya watu.
And that is why people, they don't like churches. Oh.
Na ndio maana watu hawapendi kanisa.
People, they are marrying out of churches.
Watu wanaoa nje ya kanisa hawapendi kuja mbele ya Mungu
They don't want to come before God that the church may testify it and the world testifies it.
ili kanisa lipate kushuhudia na dunia vile vile ishuhudie.
That we may. Can we clap for the Lord? Continue, my brother.
Pigia Bwana makofi.
Adultery.
sexual immorality, impurity and debauchery,
That's sexual immorality. And impurity and debauchery. Sorry, stop by there. Just look at where we are. Impurity and debauchery.
Yaani uchafu na uzinifu.
There is what we call adultery and what we call debauchery.
Kuna kuwa ile ambayo wanaita uasherati na uzinifu.
But you are a debaucherer when you are not married.
Lakini umekuwa mwasherati wakati hauolewa.
And you are doing sex before marriage.
Yaani unafanya matendo ya ndoa mbele ya ndoa na umekuwa mwasherati.
Now you become an adulterer. You are not cheating anybody.
Hauibe mtu yoyote,
But you are breaking the sixth law of Moses.
lakini umevunja sheria ya Musa.
If you go to look into Exodus
Kama unaingia katika kitabu cha Kutoka, Kutoka 12
chapter 20, from verse 10 to verse 15, you will see the 10 Commandments of God.
kuanzia 10 mpaka 15, utaona amri 10 za Mungu.
And the sixth one talks about debauchery.
Na ile ya sita inazungumzia uasherati.
And when you commit this, you know you are not perfect before the Lord.
Wakati unafanya hivi, hauko sawa mbele ya Mungu, ijapokuwa uko mwimbaji.
Even though you are a singer. And this is why many of the people, when they leave church, they began talking to the pastor.
Ndio maana watu wanaacha kanisani wanaanza kuzungumzia mchungaji.
Do you know that pastor, what he preached about?
Unajua pastor alizungumzia nini?
Do you know that church, what did I say there?
Unajua walisema nini?
Do you know the owner? Do you know?
Unajua
They have no conscience before their God.
hawana conscience mbele ya Mungu.
Anyway, they have conscience, but not positive conscience.
Hawana conscience iliyo positive mbele ya Mungu.
They are not positive before their God.
Hawako positive mbele ya Mungu wao.
How come you You can go in the capital pub the night, weekend, every weekend you're in the capital pub.
Namna gani unaweza ingia fasi ya vilago
And your brothers whom you are working together, you know they are not of this kind.
na ndugu ambao unatumika naye, unajua sio watu wa huku.
Are you a pastor?
Wewe ni mchungaji, uko mpasha habari, wewe ni mchungaji wa korali,
Are you an evangelist? Are you a choir leader? Are you a Christian? The Christianity is above everything.
na unajua Ukristo iko juu ya kila kitu.
Do you think when you come in the gathering you have good conscience to the others?
Unafikiri uko na conscience mzuri kwa watu wengine?
We have talked about three kinds of listeners.
Tumezungumzia sehemu tatu ya watu wa kusikiliza.
You will be an aggressive listener.
Utakuwa ni mtu ambaye anakuwa aggressive wa kusikiliza.
The third one we talked about, the aggressive listener.
Watatu ambao tulizungumzia, huyu ambaye anasikiliza,
Me, the pastor is preaching on the pulpit.
unasema yule ambaye anazungumzia pale,
Where you are closing your suit together. I said, I attack him.
unafunga koti yako mahali ulipo.
What he's saying is looking, he's touching my.
Ile ambaye anayehubiria ni mimi,
He's speaking about my personal life. It is my life.
anahubiria maisha yangu,
I can do what I want.
ni maisha yangu, naweza kufanya yale anataka.
Paul says this.
Paulo anasema hivi,
Everything is permissible, is lowly.
kila kitu kinaruhusiwa,
But everything is not beneficial for a Christian.
lakini sio kitu chote kiko na faida kwa Mkristo.
Clap for the Lord. Hallelujah. Come on, brother. Come on.
Adultery and witchcraft.
Witchcraft. Do you think witchcraft is only the gree they are doing in Africa, in Nigeria?
Uchawi. Wengine wanafikiri yale ambayo uchawi unafanyika huko Nigeria.
Nigerian, they are very, very, they are specialists in witchcraft.
Katika nchi ya Nigeria wamekuwa wa kwanza katika hii maneno ya uchawi.
We call it in Africa the black magic.
Tunaita kama ni majini wana,
But here in Europe we call it a white magic.
lakini wako wanaita majia mweupe.
People in Africa, they kill with their magic.
Unajua Afrika watu wanaua pamoja na ulozi wao,
But in Europe, they use it as medicine.
lakini huku wanaitumia kama dawa.
Hallelujah.
Amen.
That's to take people aside.
Kuwachukua watu pembeni.
And they say, they are even on the TV, they highlight them.
Wako hata kwenye ma TV.
And you say to your neighbor, we must worship God.
Unaweza kumwambia jirani yako, tunapaswa kumwabudu Mungu.
We must worship God. Come on, my brother.
Tunapaswa kumwabudu Mungu.
Yeah, the last sentence says, I warn you,
I warn you,
as I did before, that those who live like this
as I did before, that those who live like this
will not inherit the kingdom of God.
will not inherit the kingdom of what? Of God. Can you clap for the Lord? Clap to him. Thank you so much. You may take your seat, brother. Thank you so much. I honor your help. Eh? God bless you. Now, I was trying to show you why people, they hate
Kwako sasa. Nilikuwa natafuta nikwambie kwa nini watu wanachukia
talking about God.
kuzungumzia Mungu.
Coming in the gathering where other Christians they are.
Kuja mahali ambapo Wakristo wengine wako.
Why people, they take religion. I mean, when I said religion, that would be too hard.
Wakati nachukua dini imekuwa kama iko ngumu kidogo.
But Christianity, because we are not people of religion, we are Christians.
Lakini tunachukua Ukristo kwa sababu hatuko watu wa dini.
Why people, they take Christianity as a sacred part of their lives?
Watu wanachukua maisha ya Ukristo kama vile ni maisha sacred kwa maisha yao.
Matthew 8, 28, 19 to 21.
Mathayo 28 na 19 nasema hivi.
The Bible says, when we get saved, we are sent to people to preach them the true word, what we are taught, we have been taught.
Biblia inasema wakati tumeokoka tumetumwa ili tuwahubiri watu habari njema.
It's not a secret. It is not a secret.
Sio siri.
It is something to testify to others.
Ni kitu ambayo kushuhudia watu wengine.
Hallelujah.
Amen.
Can you say to your neighbor, today may we learn to worship God.
Unaweza kumwambia jirani yako tutajifunza kumwabudu Mungu.
Today may we learn to worship God.
Tutajifunza kumwabudu Mungu. Kwa kusikiliza.
Can you stand up where you are?
Simama mahali ulipo.
Stand up where you are.
Simama mahali ulipo.
We talked today about the reasons why
Tumeongelea sababu ambazo
we must honor God.
zinaacha tunamheshimu Mungu.
And these reasons why we must honor God,
Na hizi sababu ambazo zinaacha tunamheshimu Mungu
the contrary of them, they are the reasons why we don't honor Him.
na kitofauti yake. Kwa sababu gani hatumwabudu?
They are the contrary of it.
Tuheshimu. Kinyume yake.
It is the reason why we don't honor Him.
Kwa sababu gani hatumheshimu?
When we mislead ourselves in our lives.
Watu wanajipoteza wenyewe katika maisha yetu.
Like an example I gave for the people here. I don't know how Danish they are like now in statistics.
Kwa mfano ambao nilipana, sijui namna Wadenish wako namna gani kwa statistics.
But 85 of Africans, when they want to marry, that's young men.
Lakini 85% ya vijana ambao wanaenda wa Afrika, watu wanaenda wa
When they want to marry, Those who are in Europe, when they want to marry, 85%,
Wale ambao wako Europe iko 85%
they run to Africa to marry from there.
wanaenda Afrika kwenda kuolewa.
We have daughters, we have brothers, we have sisters.
Tuna wadada, tuna wakaka, tuna watu wote.
Why are they going to Africa to marry there?
Kwa sababu gani wanaenda Afrika kuolewa?
Say to your neighbor, we must honor God.
Tunapaswa kumheshimu Mungu, mwambie jirani yako.
When we mislead you in Europe, even the young brothers who are going with you in the capital pub, downtown, in the discourse,
Wakati unajipoteza wewe mwenyewe, hata vijana ambao wanaenda na wewe fasi ya vilabo, fasi ya vilabo,
you think to offer them your body.
unawatolea mwili wako,
You think to offer them your body.
unafikiria kuwatolea mwili wako,
You think to drinking with them
unafikiria kunywa pamoja nao,
will be the source of their attraction to you.
na unafikiri hii itawakokota kwako.
But can I tell you something?
Lakini acha nikwambie kitu,
We are men and we are women.
tuko wanaume na wanawake.
And no man will go in the club and marry there.
Hakuna mwanaume ataenda katika kilabu na oeo.
No. I'm telling you the truth. Even though that man takes you to drink together in a charity,
Nawaambia kweli, ijapokuwa anaweza kuchukua huko mwende mkunywa pamoja,
if you are still taking him as your future husband,
kama ungali unamchukua kama mume wako akuja,
and you are going into the capital pub in Denmark we call it the Sky Beer.
na mngali mnaenda fasi ya vilabu, wanasema hapa, wanasema tunaenda mjini,
They have formulated the name into something special.
wameiweka katika kitu mwana iko special,
And we are going in town, downtown.
tunaenda mjini.
Oh, they go so big people. Do you know, when you begin going downtown with the people, do you know that when they want to choose to marry, do you think they'll marry you?
Wakati unaanza kwenda mjini, wakati wanaenda kuchagua hawatakuchagua.
They'll not marry you. That's why we have 80% of those young men, they are running down to Africa to marry from there.
Ndio maana tuko na 85% ambao wanakimbia hapo,
Only 15 they are being married here from.
ni pasenti 15 ambao wanaoa,
Only 15 of those people, they are being married here from.
15 ambao wanaolewa hapa.
Who are those who are being married?
Unajua wale ambao wanaolewa hapa
They are young men who are honoring God right now.
ni vijana ambao wanamheshimu Mungu sana, watu ambao wanamjua Mungu.
People who know God. We are pastors.
Tuko wachungaji.
Many of those young men who go into the capital pub, when they want to marry,
Wale ambao wanaenda vilabu wakati wanatafuta oa,
they want to know the view of the pastor, the opinion of the pastor.
wanatafuta wajue maoni ya pasta,
And I'm telling you our secret.
na waambia siku moja,
Those young men, they want to know the opinion of the pastor about that young lady.
wanatafuta wajue opinion.
Into capital pub, you are not married yet.
Yule ambao unaenda kwenye vilabu na bado haujaolewa,
Don't think what you are doing with her over there.
usifikiri yale ambao unafanya nayo huko
You will protect her from doing that in your home.
ambao itakuacha usifanye katika nyumba yako.
Hello.
Amen.
Say to your neighbor, honor God in your Christian life, and God will honor you in your ongoing.
Mwambie jirani yako, chukua maisha yako, mheshimu katika maisha yako, na wakati utamheshimu,
The only way we can live longer, it is when we honor God.
yale ambayo tunaweza kuishi nayo ni wakati ambao tunamheshimu.
The only way we can be blessed by God, it is when we commit ourselves to Him.
Wakati ambao tunaheshimu na tunatoa na Mungu, na wakati ambao tunatoa kwake,
The only way we can have potentials
njia ambayo tunakuwa na vitu source fulani
that God will be the source of them, it is when we can fellowship with each other.
ili Mungu awe special, ni wakati tunaweza kuwa na ushirika pamoja na wengine, upendo wa Mungu kati.
The love of Christ among us. Amen. I want you to raise your hand up. Stretch your hand up.
Inua mikono yako mami, inua mikono yako,
Stretch your hand up. Together with me.
omba pamoja nami.
Can you say in English?
Tuseme katika Kiingereza,
Father, can you say louder? Father,
unaweza sema kwa sauti kubwa.
I am a sinner. I want to hear your voices. Father, I am a sinner. If I did not steal, I lied. If I did not lie, I committed debauchery. If I did not commit debauchery, I quarreled with my fellow. If I did not quarrel, I fought with my brothers and my sisters. If I did not fight, I hate my brothers and my sister. And the Bible says, 1 John chapter 3, verse 15, whoever hates his brother, his hands are full of blood. He is a murderer. The Bible says in 1 John 4, verse 20, we cannot love, we cannot see. If we hate our brother, we can see with our eyes. Say, God, forgive me. I am a sinner. I Want to commit my life into your hands. May you pray for your life yourself. Pray. Amen, amen, amen. We may be seated and God bless you.
Tunaweza tukae na Mungu awabariki.